Unajua sisi wanafunzi wa chuo mambo tunayokutana nayo bwana kwenye mahusiano sometimes, sijui nisemeje. Bwana, mimi wakati nipo mwaka wa kwanza, nakumbuka mwaka wa kwanza ile nimeanza wiki kama 3-4 hivi, nishapokea bomu langu pale, niko vizuri. Sasa siku hiyo napokea simu kutoka kwa baby mama, ananiambia bwana Seti, nina shida 1 2 3. Umeona? Of course mimi nilikuwa nampenda sana ule msichana. Nikawa sina budi, sina jinsi, umeona. Nikamwambia mama, hela ipo usijali. Lakini sasa cha ajabu kilichokuja kutokea, ile pesa sawa nimemsaidia, lakini siku mbili au siku moja kabla, yani weekend yake, nakuja kuona post ni kwa rafiki yake. Umeona? Najua yeye asingeweza kupost kwa sababu anajua yeye aliniomba na ni matatizo, vitu kama hivyo.
Na alijua ungeona.
Na alijua ningeona. Sasa nahisi niliblokiwa huko, si
Wewe utakuwa ulikula block ili wewe usione, lakini huenda alikuwa na post.
Yeah. Sasa cha ajabu nimeona post kwa rafiki yake kwamba wako sehemu wanakula bata.
Yaani umepigwa ile ya kitaalamu kabisa.
Sasa kingine sio tu kuona post watu hapo wanakula bata. Yaani nilikuwa ni kwamba yupo anacheza na mtu.
Yaani mtu mwingine anambambia.
Yaani anacheza naye kabisa muziki.
Na hela yako anaye ndo anakula pale mshikaji.
Dada Tila usende. Naumia.
Ngoja kwanza kabla hujaendelea. Wewe na nani alikuwa yuko mbele ya mwingine?
Yaani kuwa mbele ya
kimasomo, yani nani alikuwa amemtangulia mwenzie?
Wote tulikuwa tupo class moja. Yani wote tuko mwaka wa
Sasa kawaje akakuzidi akili kiasi hicho?
Of course, sio kwamba alinizidi akili. Mimi na imani ni mapenzi, ni mapenzi. Lakini pia kitu kingine, tukitoa hayo, mimi ni mtu ambaye napenda kusaidia. Kwa hiyo the way alivyoni approach kwamba nina shida kiasi fulani, naomba unisaidie, kwa namna nzuri tu, na mimi uzuri nilikuwa nacho. Boom limetema tena dada Tila, utaniambia nini?
Wewe ndo tajiri.
Mimi ndo tajiri. Umeona, kwa hiyo nikajifanya msamaria mwema kumsaidia, kumbe nilikuwa najiumiza mwenyewe. Kwa hiyo ndo hivyo, baada ya pale usema kweli sikumtafuta. Yaani nilivyoona tu ile post, sikumtafuta wala kwa sababu nilikuwa nishajihakikishia na nishaona kwamba nini kilichoendelea. Kwa sasa kitu ambacho nilichokuja kukifanya pale kwangu mimi, na imani nilifanya revenge ya namna mbaya sana. Kwa maana kwamba sikuongea naye, sikumtafuta.
Yaani hizo ndio mbaya. Kutokuongea naye,
kutokuongea naye, kutokumtafuta. Naendelea bado. Sikuongea naye, sikumtafuta. Na pia kulikuwa kuna msichana mwingine ambaye alikuwa ananipenda sana, lakini sasa mimi tayari nilikuwa nipo
akili iko kwake.
Nipo sehemu nyingine nimejiweka. Kwa hiyo usema ukweli ikabidi niende kwa ule msichana mwingine, nikahisi kwake yeye nitakuwa nimepata tulizo la moyo, lakini kiukweli haikuwa hivyo. Mwisho siku nikahisi tu kwamba kuna kitu nimekimiss kutoka kwa mpenzi wangu wa zamani. Kwa hiyo yangu
Hiyo ka revenge kako kakakurudia mwenyewe tena.
Yaani hiyo nilirudia mwenyewe tena yani kwa asilimia zote yani. Kwa hiyo kitu kama hichi dada Tila, afu hata sijui kwa nini umenikumbusha. Naumiaga sana.
XO.